NTV.
Baada ya taarifa hiyo ni kwamba serikali imeendelea kuwalaumu wahudumu wa afya wanaoshiriki mgomo wa kitaifa, wakisema miungano yao imekataa kukubaliana na mapendekezo ya mahakama ili kusitisha mgomo na kuanza majadiliano mapya ya CBA. Rais William Ruto akisema baadhi ya magavana wanaunga mkono mgomo wa madaktari watafute jinsi ya kuwalipa. Rais alisema haya katika kongamano na gharama ya ajira ya mishahara kwa serikali hapa jijini Nairobi.
I've just been wondering, actually the morgues are full now.
Ilikuwa zamu ya waziri wa afya Susan Nakhumicha hii leo kujibu maswali katika bunge la Seneti kuhusu hali ya afya nchini, hususan mgomo wa madaktari unaoingia siku ya 35 leo. Waziri Nakhumicha akisema hoja zilizofaa kushughulikiwa na serikali kuu tayari zimefanikishwa, huku kizungumkuti kikiwa ni miungano ya wahudumu wa afya hasa KMPDU iliyodinda kutangaza mwisho wa mgomo kama ilivyotakiwa na mahakama.
I want to plead with the doctors that if they respect the court orders and suspend the strike, they will create a very good environment of being listened to, and even the government also moving forward so that we meet somewhere with the doctors.
Waziri amesisitiza kuwa sharti waambatane na sheria ili kuafikiana na matakwa ya wahudumu wa afya ya nyongeza ya mishahara na ajira kwa wanagenzi.
The people who raised the issue on risk allowance is the clinical officers. And they are saying they want the risk allowance to be enhanced from 3,000 shillings per month to 15,000 shillings per month. Honorable Speaker and honorable members, that is 500% increase in the risk allowance. That is an issue of budget.
Wakati huo huo, Rais William Ruto ameonekana kutoa makali yake akiwasuta baadhi ya magavana kutoka mrengo wa Azimio wanaoonekana kuunga mkono mgomo wa madaktari.
There are real issues we want to deal with. You have leaders who it is in their place, including governors, saying we support the doctor strike. Really? If you support the doctor strike, pay the money they are asking for.
Huku KMPDU na miungano mingine ya wahudumu wa afya ikikaza kamba na kutaka serikali kutekeleza mkataba jumla wa mwaka wa 2017, Wakenya wanaotafuta huduma za afya katika hospitali za umma wanaendelea kuumia. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.